Tukio hili la Karbala kuonesha wazi kwamba Karbala na mauaji ya Karbala mzizi wake ni ule ule unatokea kwenye Saqifa Bani Saida. Kwa hivyo Saqifa Bani Saida ilisababisha yote haya ambayo yalitokea Karbala na haya yote mnayoyaona leo ulimwenguni, sababu ni aibu kwamba umma wa Kiislamu, mashekhe wa Kiislamu wanasema kwamba hatuwezi kuishangilia Iran kwa sababu Iran ni mashia. Akida yao wanatukana masahaba na watukana wake za Mtume. Naona hatuwezi sisi kusimama na hawa, bora kusimama na Mayahudi na Manasara na nchi za magharibi kuliko kusimama na mashia. Tunawaambia hanian lakum, pongezi kubwa kwenu kwa msimamo wenu, lakini huu sio msimamo wa Qur'an al-Karim. Msimamo wa Qur'an al-Karim ambao nyinyi mnajisifu kwamba ni Ahlus Sunna wal Jamaa, mkigusa Qur'ani na Sunna we, Qur'ani na Sunna we, Qur'ani na Sunna we, Qur'ani na Sunna we, hiyo Qur'ani na Sunna mnaielewa? Hiyo Qur'ani na Sunna mnaifahamu? Msimamo wa Qur'ani kwamba mtu haungwi mkono kwa sababu ni Ahlus Sunna wal Jamaa, au haungwi mkono kwa sababu ni Mnasara, mtu haungwi mkono kwa sababu ni Myahudi. Hapana shekhe, msimamo wa Qur'ani ni kuunga mkono yoyote aliyedhulumiwa na kumuunga mkono yoyote ambaye alikuwa katika haki. Ndiyo inavyosema Qur'an al-Karim. Irani kachokozwa. Irani ni katika dola ambayo haijawahi kuivamia dola ya nchi yoyote. Kwa hivyo anapokuja akapigwa, ndege zinarushwa kutoka nchi za mbali zinapiga Iran. Watu nchi inatoka wapi? Magharibi huko na ndege zake inakuja kushambulia taifa la Iran. Wewe unasema hawa ni nani? Rawafidh, ni Rawafidh, hatuwezi kuunga mkono Rawafidh. Wanatukana masahaba wewe, wanatukana masahaba wewe, wanatukana wake zake Mtume wewe, wanatukana masahaba Mtume wewe, hawaamini hiki wewe, hawaamini hiki. Sio msingi wa Qur'an al-Karim. Kama kweli nyinyi ni Waislamu, mlitakiwa mrudi katika misingi Qur'an al-Karim. Qur'an al-Karim inasema nini? Naam, tuisikilize Qur'an al-Karim inavyosema. Naam, Mwenyezi Mungu anasema katika surati Sad, sura ya 38 aya ya 26, ya Daud, ewe Daud, inna ja'alnaka khalifatan fil ardh, hakika yetu sisi tumekufanya wewe uwe ni khalifa katika ardhi, fahkum baina nnasi bil haqq, hukumu baina ya watu kwa haki. Kwa hivyo tunachotakiwa sisi ni kufuata haki shekhe. Mtu aliyedhulumiwa tuna msapoti, tunamuunga mkono. Wala tattabi'u lhawa, wala usifate matamanio ya nafsi. Yule kidogo ni mrefu, huyu ni mfupi, yule mweupe, yule mweusi. Uislamu haujali hizi tofauti ndogo ndogo hizi. Kinachojaliwa katika Uislamu ni haki na dhulma. Mtu amedhulumu, unasimama dhidi ya dhulma. Mtu yuko katika haki, unasimama na yeye anapokuwa katika haki. Fayudhillaka an sabilillah, usifate matamanio ya nafsi.